Kujilinganisha na wengine ni sawa na kutazama sura yako katika kioo kilichopasuka pasuka. Utaona sura yako vipande vipande. Kujilinganisha na watu ni dhahiri shairi hujielewi. Unabaki kutamani maisha ya watu wengine ukidhani ni mazuri kuliko yako. Unaishi maisha feki, kuanzia kuwaza feki, kuvaa feki, kula feki, yaani sio wewe kabisa. Upo na ufeki feki mwingi. Thamani yako ipo kwenye upekee wako, ipo kwenye originality yako. Watu wakitaka kununua wanauliza kama ni original au feki. Originality ndio inafanya watu wakuzungumzie. Wewe una vitu ambavyo wengine hawana, kwa hiyo unaweza kufanya jambo ambalo wengine hawawezi kufanya. Wahenga waliposema usiwe bendera fuata upepo, walimaanisha ukiwa mtu wa kufuata kundi la watu kama nyumbu, huwezi kwenda mbali zaidi ya kundi hilo. Tuwe kama jeti angani, siku zote hairuki kufuata upepo, inaruka kukinzana na upepo. Mtu anayetembea mwenyewe siku zote ni rahisi kufika kule ambako wengine hawawezi kufika. Acha kuwa mtu wa kawaida. Be in the world, but not like world. Kuwa tofauti si jambo baya. Lingekuwa jambo baya, basi Mungu asingetuumba tofauti. Acha kushindana na wenzako, maana hamkimbii mbio sawa. Kuna wanaokimbia mbio ndefu na wanaokimbia mbio fupi. Usipojua upekee wako, jua umekuja duniani kuzurura. Chochote unachokifanya kuwa tofauti. Ikiwa wewe ni tofauti, ni lazima utafanikiwa tu. Watu wenye majina makubwa duniani kuna jambo tofauti wamefanya. Ukiona mtu amefanikiwa, jua kuna jambo tofauti amefanya kukuzidi. Kila mtu ana kitu cha kipekee kama dole gumba. Duniani sasa kuna watu bilioni 7 wenye alama tofauti za dole gumba. Haijawahi tokea hata siku moja zikafanana. Njia bora ya kufanikiwa ni kugundua upekee wako na kisha kuutumia kutenda maajabu. Usiogope kuwa tofauti, ogopa kuwa wa kawaida. Utofauti wetu ndio unafanya dunia ipendeze. Watu wote tungefanana, dunia isingependeza. Hivi unajisikiaje umevaa nguo ya gharama, halafu unakutana na watu watatu wamevaa nguo kama hiyo? Kwa kweli lazima ujisikie vibaya. Hii ndio inafanya wavaa mitumba waonekane wajanja, maana sio rahisi kukuta sare kwenye mitumba. Kumbe kama unajisikia vibaya kukutana na mtu amevaa nguo kama yako, basi jisikie vibaya kujifananisha na watu. Acha kuteseka kwa sababu ya kutaka kuwa kama wengine. Wewe ni wa kipekee katika miaka yote, hajawahi kuwepo mtu mwingine kama wewe. Pambana kufanya jambo la kipekee. Bila kufanya jambo la kipekee, huwezi kuacha alama duniani. Mungu alikuleta duniani kushangaza ulimwengu. Uzuri wa mtu huanzia pale anapoamua kuwa mwenyewe. Kujilinganisha na wengine ni ugonjwa hatari, ni sawa na kansa inayotafuna nafsi yako. Kwa sababu wewe ni tofauti, basi fanya mambo tofauti, nenda kinyume na nature. Maisha ni mafupi sana hapa duniani kuishi maisha ya watu. Tunajifungia baraka kwa sababu ya kuiga vya watu. Wengine tunafanya kazi tusizozipenda na kujaza nafasi za watu kwa sababu sio kazi zetu.
Hata tatizo la ajira, sababu ni kuigaiga. Kwa kuwa umesikia mawakili wanapiga pesa, na wewe unaamua kwenda kusomea uwakili. Fanya mambo mapya, usiishi kwa mazoea.